Nilikwenda nyumba nyingi, hizo nyumba nimezikuta nazo zina utaratibu wao. Nimekwenda makanisa mengi, hayo makanisa nayo pia nimekuta yana utaratibu wao. Kuna nyumba moja nilikaribishwa kama mgeni, nilifika pale kama apostle, nimeingia kwenye ile nyumba, nimeketi, nikamkuta mtoto, nimekaa naye. Yule mtoto ni mwenyeji, mimi ni mgeni. Tumekaa pale kwenye nyumba ya kwenye meza ya chakula. Mama mwenye nyumba yuko hapa na baba mwenye nyumba yuko hapa. Kale katoto kalikuwa ni kajasiri kwa sababu ni kenyeji, sio kageni. Mimi wakati wa kupakua mpaka niambiwe pakua, lakini yule mtoto haambiwi pakua, yeye anafungua tu hotpot na anaangalia kuna chakula gani. Mimi huo ujasiri sina kwa sababu mimi ni mgeni, kale katoto ni kenyeji. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati amefungua ile hotpot, akakuta kuna wali, kuna pilau, akapakua vizuri, akaweka kwenye sahani. Ni mtoto mdogo mdogo, yuko hivi. Umefika muda wa kupakua nyama, akakutana kuna nyama ya kuku ni kubwa kuliko yeye, akaichomoa ile ile kubwa. Sema wewe mtoto huna huruma. Moyo wangu kawa unadunda dunda, maana akachukua nyama kubwa kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Angekuwa ni mwanangu ningemwambia acha ujinga, pakua nyama inayolingana na wewe, pakua nyama inayolingana na mdomo wako. Hiyo ni taratibu yangu ya nyumbani kwangu, lakini taratibu ya ile nyumba walimruhusu. Mimi nikasema kama amepakua nyama kubwa namna hii, maana yake huyu mtoto anakula. Ilipofika wakati wa kula, akailamba ile nyama, akaiweka kwenye meza, pa moyo wangu ukadunda kwamba ile nyama imekuwa tena kiporo, nyama haifai kuliwa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Unapomlea mtoto, jitahidi umlee mtoto ili siku akija kuja kwangu awe baraka, asiwe kero. Na wewe pia mtoto wa Agape, ukienda ugenini kule, najua si utakuja Tanzania. Ukija Tanzania usiwe kero, uwe baraka. Si utaenda kule Mozambiki, wengine wana passport, dada wa passport yoye. Ukienda kule hata maombi pia umeombea kwenye hii madhabahu, uende ukawe baraka, sio kero. Watu wakitoka mahali hapa wakienda sehemu nyingine ni kero isivyo kawaida. Lakini mtoto wa Agape ukawe baraka kazini kwako, ukawe baraka kwenye biashara zako, ukawe baraka nyumbani kwako, ukawe baraka kwenye kila hatua. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.